Sasa tunaelekea Mombasa.
Naam, kamati ya bajeti kutoka kaunti ya Nairobi pamoja na baadhi ya mawaziri wamekongamana katika mji wa Mombasa kubadili mikakati ya kuongeza mapato na kukabiliana na ufisadi katika kaunti hiyo. Kaunti ya Nairobi ilikusanya shilingi bilioni 10.25, bilioni 5 chini ya makadirio waliopania kupata. Francis Mtalaki tuarifu zaidi kuhusiana na mkutano huu pamoja na tetesi kuwa inaarifiwa kwa hao waliokongamana huko kutoka Nairobi wanalia kwamba hakuna fedha za kutosha. Jambo linaloshangaza ni kwamba wamekwenda fanya mkutano huo Mombasa wakati wanajua pesa hazitoshi na wangekuwa hapa hapa Nairobi.
Naam, Nimrod, ni kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi kupitia baadhi ya mawaziri pamoja na wakuu katika serikali ya kaunti ya Nairobi wamekuwa wenyeji wa kaunti ya Mombasa hapa kuweza kujadili mengi tu na kuweza kujaribu kuangazia mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika kaunti ya Nairobi, na mojawapo ni jinsi gani wataweza kukusanya ushuru au mapato ambayo yatakwenda kuboresha utendakazi katika serikali ya kaunti ya Nairobi, pamoja na ile kamati ya bajeti katika serikali ya kaunti ya Nairobi ipo hapa, wamekuwa hapa kuanzia siku ya Ijumaa na hii leo pamoja na hii wiki nzima tunaarifiwa kwamba watakuwa wakiwa katika sehemu hii ya kaunti Mombasa kujadili mambo mengi tu, lakini kuu zaidi ni vipi wataweza basi kwenda kuhakikisha kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi imeweza kukusanya mapato ambayo yataenda kukimu baadhi ya miradi pamoja na mahitaji muhimu ambayo serikali ya kaunti ya Nairobi yameweza kupania katika mwaka wa bajeti wa 2019 2020. Lakini kwa sasa ningependa kumshirikisha mmoja wa mawaziri, waziri kutoka kitengo cha maji, afya na mazingira, tuweze kuzungumza naye. Labda kufikia sasa mmeweza kuzungumza nini na nini hususan katika masuala ya kuweza kuboresha maendeleo na ukusanyaji ushuru?
Kwanza kabisa vile umesema, tumekuwa hapa tangu Ijumaa wiki iliyopita, na tuko hapa na mawaziri wote, chief officers wote, sekta zetu 10 za kaunti na wafanyikazi wetu wote katika zile heads of departments ambao wanashughulika sana na mapato ya kaunti ama wale tunawaita revenue streams. So tuko hapa kuhakikisha kwamba mipango ambayo yako katika ile annual development plan ya 2019-2020 imeweza kufuatiliwa na kuhakikisha kwamba tumeweza kuinua mapato yetu kama county government, kuhakikisha kwamba yale mipango yote ya serikali tumeweka tunaweza pia kuifund kupitia kwa budget. Ya pili ni ya kwamba tunafurahi sana kuona kwamba katika mwaka wa 2018-2019 tuliweza kuinua mapato yetu karibu kwa asilimia 26. Tuliweza kuokota zaidi milioni 139, na mwaka huu ingawa palikuwa na changamoto kati ya National Assembly na Senate katika ile mambo ya Revenue Division Bill, iliweza kuturudisha nyuma sana kwa sababu mipango zetu za first quarter hatungeweza kuyatimiza kabla tupate ripoti kuhusu pesa ambayo Nairobi itaweza kupata kwa mipangilio yao ya maendeleo.
Alafu ukiweza kuangalia katika zile takwimu ni kwamba kuanzia mwaka 2013 na hata pia baada ya utawala ulioko kwa sasa katika serikali ya kaunti ya Nairobi, malengo ni makubwa, lakini kuweza kuyafikia hakuna mwaka ambayo serikali ya kaunti ya Nairobi imeweza kufikia. Inakuwa ni kwamba watu wanalenga mbali zaidi, lakini kuyafikia yale malengo inakuwa ni ngumu, ama changamoto imekuwa ni ipi?
Kusema kweli, tumeona tangu Governor Sonko aingie ushukani pamekuwa na very good improvement. Kama mwaka huu uliopita, mwaka wa 2018-2019, tuliweza kufanya maendeleo kwa asilimia 78.9 ya development, kumaanisha ya kwamba from the 100% allocation ya development tuliweza kuabsorb ama kufanya kazi ya development kufikia almost asilimia 79 ama 80%. So for a score, I think we have done very well, na naona ya kwamba kupitia yale mikakati ama mipangilio ambayo tumekuja hapa ili tuweze kujadiliana siku ya leo, tunatazamia ya kwamba tutaweza kuongeza hizo takwimu ziende juu zaidi kuhakikisha kwamba mipango yote ya kaunti ya maendeleo yameweza kuendelezwa.
Swala lingine limekuwa ni masuala ya kuhusiana na ufisadi, na gavana pia alikuwa ameenda katika tume ya kukabiliana na ufisadi nchini. Je, Na umesema kwamba kuna baadhi ya maafisa ambao wako hapa kama wale ambao wanatoa kandarasi wako hapa. Ni jambo ambalo mmeweza kulizungumzia, ni vipi mtaweza kubana swala la ufisadi liweze kuzikwa kwenye kaburi la sahau?
Kwanza unajua kwamba kiongozi wetu His Excellency Mike Mbuvi Sonko ni mmoja wa wale viongozi Kenya ambao wanapigana dhidi ya ufisadi. Hiyo pia umeiona katika wizara lake ya mawaziri pamoja na chief officers. Kwetu saizi ukikuja kule Nairobi, kila mtu anaelewa ya kwamba we have a zero tolerance policy to corruption. Na unaona hata kwamba hata kupitia yale mipango tunahakikisha kwamba pesa zetu zote za kaunti ambayo tunazikusanya zinaenda direct kwa bank ya Central Bank na kuhakikisha ya kwamba hakuna pesa ambayo sisi kama binadamu tunaweza kuinteract nayo. Ya pili ni ya kwamba yale kandarasi zote tunaweza kuweka kwa magazeti, watu wana apply, na kupitia hata portal yetu people can see the adverts that are there for the various assignments, na watu wanaweza kuapply na wanapewa kazi na transparent way. 3, hakuna mtu lazima afuatilie malipo yake. Mambo yako yakishapitishwa na kamati teule ya procurement na ushafanya kazi yako kulingana na certificate unalipwa. So kwa hivyo kwetu kule Nairobi we have zero tolerance to corruption and I'm very happy. You can even come to City Hall. You don't have to pay for any service. You'll always get the services for free.
Kuna swala pia Nimrod ameniambia nikuulize hapa kuhusiana na kwamba kikao kiko mjini Mombasa, lakini japo nyinyi ni wageni wa hapa, wakazi wanasema kwamba katika mitandao ya kijamii pia kumechemka, wanasema mbona wasikifanye kile kikao Nairobi na ile fedha wanatumia hapa zibaki Nairobi.
Okay. Nambari ya kwanza, mnajua ya kwamba tukiwa pale nyumbani Nairobi, kuna wakati mwingi sasa mimi kama waziri wa maji na afya nitakapokaa pale kwa kikao changu pale Nairobi, kila mtu anajua niko hapo. Utapata wafanyikazi wanakuita, unapata pia wageni wanakudisrupt, so hatutaweza kupata ile concentration nzuri ya kufanya kazi. Unaona ya kwamba hata weekend hatukutoka katika hall yetu, tulikaa hapa, haikujalisha kama ni Jumamosi ama ni Jumapili, lakini tumeketi kuhakikisha kwamba by the time tunamaliza hii kikao on Wednesday ama Jumatano hii inayokuja, na gavana akikuja kupokea ripoti yetu tutakuwa tumeimaliza. So kila wakati pia ni vizuri kutoka katika ile sehemu yako ya kazi ya kawaida ili uweze kuipatia maana sana ile kazi ambayo umekuja kuifanya.
Unasema there is value for money.
Of course, very, very, very sure. Value for money, and I know also Mombasa is a very conducive area. Sometimes you also want to give your staff a break to think outside the box.
Asante sana. Naam, ni waziri wa maji pamoja na masuala ya mazingira na afya akizungumza nasi kuhusiana na kikao chao. Watakuwa hapa kwa zaidi ya wiki moja, lakini nasema kwamba kulingana na yale mazingira ambao wameweza kutafuta, basi ni lazima waje maeneo kama haya, alafu wakuwe na muda ambao unaweza kuhakikisha kwamba kile wanachofanya wamepatia uzito, alafu watakaporudi Nairobi, basi itakuwa ni swala la kuchapa kazi na utenda kazi, hususan katika serikali ya kaunti ya Nairobi. Lakini kama ilivyo katika serikali kuu na serikali zingine, wamekuwa basi wakiweka malengo, lakini hakuna serikali ambayo imeweza kuwafikia malengo yake, hususan katika ukusanyaji mapato na ushuru ambao utawawezesha wao kuendeleza shughuli mbalimbali na maendeleo mashinani. Mwanahamis